Hujambo, karibu katika news update ya Dar24. Jina langu ni Consolata Msungu, nitakujuza yale yaliyojiri katika upande wa habari kitaifa pamoja na kimataifa, ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibu sana. Miongoni mwa tulionayo katika upande wa habari za kitaifa ni serikali kupanga kuzalisha korosho tani milioni 1. Dr. Bashiru aongoza waombolezaji mazishi ya watoto Kagera. Na washtakiwa kifo cha Dr. Mvungi wahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Na katika upande wa habari za kimataifa, miongoni mwa habari tulionao ni Belarus yatangaza kufunga mipaka yake. Karibu katika news update ya Dar24. Tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imeanza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa zao la korosho kutoka tani 315,000 mpaka tani milioni 1 ifikapo mwaka 2023, lengo ikiwa ni kukuza uchumi wa wakulima nchini. Wizara ya Kilimo chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania pamoja na halmashauri kupitia mkakati huo imeendesha mafunzo kwa kutoa mbinu za kilimo bora cha zao la korosho hapa nchini. Lakini mratibu wa zao la korosho kutoka TARI Dr. Geradina Mzena amesema lengo la uzalishaji ni kuongeza ulimaji wa zao hilo la korosho kutoka mikoa 5 mpaka kufikia mikoa 17. Mafunzo hayo yamewahusisha maafisa ugani na wakulima katika halmashauri ya Mlimba, Ifakara, Malinyi pamoja na Ulanga. Lakini mikoa iliyopangwa kufikiwa ni Morogoro, Iringa, Dodoma, Singida, Tabora, Katavi, Kigoma, Songwe, Ruvuma, Mbeya, Kilimanjaro pamoja na Njombe. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali ameongoza mamia ya waombolezaji kuaga miili 10 ya wanafunzi waliofariki kwa kuungua na moto ulioteketeza bweni la watoto wa kiume katika shule ya msingi Byamungu Islamic iliyoko wilaya ya Kyerwa huko mkoani Kagera. Wanafunzi hao walifariki usiku wa kuamkia Septemba 14 ambapo wanafunzi wengine watano waliojeruhiwa na moto huo. Wanafunzi waliojeruhiwa walipewa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyopo jijini Mwanza na mmoja anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Nyakahanga iliyopo wilaya ya Karagwe huko mkoani Kagera. Washtakiwa watano wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na mauaji ya aliyekuwa mwanasheria maarufu nchini na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Sengondo Mvungi. Hukumu hiyo ilitolewa jijini Dar es Salaam ambapo mshtakiwa namba 1, 2, 3, 4 na 6 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Pia mahakama imemwachia huru aliyekuwa mshtakiwa namba 5 kutokukutwa na hatia yoyote. Marehemu Dr. Mvungi alivamiwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam Novemba 3 mwaka 2013 na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, jambo ambalo likapelekea umauti kumkuta akiwa kwenye matibabu huko nchini Afrika ya Kusini. Nikigeukia katika upande wa habari za kimataifa, rais wa Belarus Alexander Lukashenko ametangaza kuwa taifa hilo limefunga mipaka yake na nchi za Umoja wa Ulaya. Lukashenko alisema ameweka jeshi katika tahadhari kubwa na kufunga mipaka ya nchi hiyo na Poland pamoja na Lithuania. Maafisa wa Poland pamoja na maafisa wa mpakani wa Lithuania wamesema kuwa hali katika mpaka wa Belarus bado ni ya kawaida, wakisema wanasubiri kuona jinsi mabadiliko hayo yatakavyotekelezwa. Uamuzi huo wa Lukashenko unatilia mkazo madai yake ya kila mara kuwa wimbi la maandamano dhidi yake linachochewa na nchi za Magharibi. Bunge lilipitisha kwa wingi azimio linalopinga matokeo rasmi ya uchaguzi na kusema halitamtambua Lukashenko kuwa rais halali mara baada ya muhula wake kukamilika Novemba 15. Na huo ndio mwisho wa news update kutoka Dar24. Ulikuwa nami Consolata Msungu. Usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram @Dar24News. Lakini pia usisahau kutembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, subscribe, like, share na comment. Utakuwa kwanza kupata kile ambacho tutakuwa tunakupatia.